Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mpendwa katika siku hii ya leo. Wewe ambaye umekuwa ni rafiki, ndugu, jamaa unayetufuatilia katika madhabahu yetu ya BETHELI LANGO LA MBINGUNI. Na mimi ninayezungumza hapa siku hii ya leo ni mwalimu wa neno la Mungu na ni mtumishi wa Mungu pia, ambaye jina langu ni Daniel Elibariki Mollel. Na mtumishi mwenzangu tunaye hudumu pamoja naye katika madhabahu ya BETHELI LANGO LA MBINGUNI anaitwa Jacqueline Charles Macha. Mungu ametupa neema ya kuhudumu katika madhabahu hii kwa kipindi kirefu cha zaidi ya miaka 3 sasa, tuko tunaendelea tukihudumu, na tunakukaribisha katika kipindi hiki cha siku ya leo ambacho kuna maneno ambayo Mungu ametupa. Tunatamani kuzungumza na wewe siku hii ya leo kwa ajili ya siku ile ya kilele cha maombi yetu ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022. Karibu sana. Wapendwa, tumekuwa na semina ambayo tumeanza nayo toka siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu 2022, na tulikuwa tumeitangaza kabla ya kuanza, na semina hiyo inahitimishwa tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2022. Na somo kuu ambalo tunatembea nalo ama kichwa cha somo chetu inasema nia au kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Nia au kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Mpendwa katika Bwana, Mungu ametupa neno la kutembea nalo ambalo linatoka katika Samueli wa kwanza mlango wa 16 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Hapa ukisoma kwenye Samueli huu mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 13 kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza unapata habari za Samueli, namna ambavyo alitumwa na Mungu kwenda kwenye nyumba ya mzee Yese, kwa sababu Mungu alimwambia kwamba amejipatia mfalme ndani ya nyumba ya mzee Yese, katikati ya mmoja katikati ya wana wa mzee Yese. Na kwa wale ambao mmekuwa mkiendelea kufuatilia kwenye semina yetu ndani ya grupu la BETHELI LANGO LA MBINGUNI, mtafahamu na mtakuwa mnaelewa nini ambacho ninazungumza. Tunaona Mungu akimuinua Samuel kwa kusudi la kuhakikisha kwamba ile nia ambayo ameiweka ndani ya Daudi, lile kusudi ambalo ameliweka ndani ya Daudi la kuwa mfalme linatimia. Na tulitembea na semina na somo hili mwanzo kabisa tuliangalia kusudi la Yesu kuja duniani, na tukatambua kwamba Mungu alivyomtuma Yesu kuja duniani, alimtuma Yesu kuleta majibu ya changamoto ambayo kwetu duniani ilikuwa ni changamoto, lakini mbinguni kule Mungu aliandaa jibu, na Yesu Kristo alikuwa ni jibu la changamoto ya dhambi hapa duniani. Wakati Mungu alipotazama ulimwengu akaona kwamba ulimwengu umejaa dhambi, umejaa uovu, umejaa makosa, alitambua na kujua kuwa hakuna njia nyingine yoyote ambayo anaweza akasababisha ukaleta majibu duniani isipokuwa ni kumtuma Yesu. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo, kulingana na somo ambalo tumejifunza, tunaona Mungu aliweka kusudi ambalo ndani yake kuna majibu ya ukombozi wa dhambi. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo unaona kabisa wazi kwamba Mathayo mlango wa kwanza ule mstari wa 5 unaona wazi kabisa Mungu akisema, tunaona kabisa neno la Mungu likisema kwamba kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Unaona kwamba kulikuwa vipi, kwamba Mariamu alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na alipobeba mimba akamzaa mwana, jina lake aliitwa Yesu, na malaika anasema kabisa kwamba huyu ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Maana yake Yesu Kristo alibebeshwa kusudi la kuwaokoa watu na dhambi zao. Sasa tulipotazama hilo eneo, nia na makusudi ni yapi? Ni kwamba natamani na wewe utambue na kujua ya kuwa wewe ambaye uko duniani leo kuna makusudi na kuna nia ambayo Mungu amekubebesha. Kuna makusudi na kuna nia ambayo Mungu amekubebesha. Kwa hiyo ukae ukitambua ya kuwa hakuna mtu ambaye amekuja katika ulimwengu huu leo ambaye hana kusudi hapa duniani. Hajalishi wewe unamuonaje au hajalishi unajionaje, lakini nataka nikwambie katika siku ya leo ya kwamba lipo kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lipo kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wamewekewa makusudi ndani yao ya kuwa wafanyabiashara. Kuna watu ambao wamewekewa makusudi ndani yao ya kuwa madaktari. Kuna watu wamewekewa makusudi ndani yao ya kuwa ni watumishi wa Mungu. Kuna watu ambao wamewekewa makusudi ndani yao ya kuwa ni wakulima. Kuna watu wamewekewa makusudi ndani yao kuwa ni wafugaji. Kila mmoja amewekewa kusudi fulani maalum.
Tunamwona Yesu Kristo alivyokuja duniani, ndani yake limebebeshwa kusudi gani la ukombozi wa ulimwengu mzima. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, unaona inasema wazi kabisa kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa Yesu Kristo ameletwa duniani na Mungu kwa sababu ya kila atakayemwamini Yesu asipotee. Kuna watu ambao wamepotea, hawaelewi mwelekeo wa maisha yao ni yapi. Lakini unapompokea Yesu, unapoamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika kuna mahali ambapo ulikuwa unapotea, basi unarudi. Ndio maana watu wanaolitaja jina la Yesu, ikiwa ni unaumwa unapokea uzima, ikiwa umefilisika kwa namna yote ile, kiakili, kiufahamu, ama kifedha, ama kiuchumi, ama kiroho, ama kimwili, Mungu ana uwezo wa kurudishia ulivyovipoteza. Kwa nini? Yeye ni urejesho, yeye ni ufufuo na huo uzima. Kwa hiyo nachotamani kukuambia siku hii ya leo ni kuwa tunaendelea na semina yetu ndani ya grupu la madhabahu ya Betheli Lango la Mbinguni, ambayo tunaendelea na kichwa hichi kwamba nia au kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Na tumepita kwenye pointi kadhaa. Moja ya pointi maalum ambayo tulipita nayo, pointi ya kwanza baada ya kuanza kusoma habari za Samueli pamoja na Daudi na nyumba ya mzee Yese, tumegundua ya kuwa Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote au kitu chochote kile ili iwe sababu au ili huyo mtu awe sababu au hicho kitu kiwe sababu cha wewe kufikia makusudi au lile lengo ambalo Mungu amekuumbia. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili inasema Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote yule au kukutumia wewe mwenyewe kujitolea sadaka au mtu huyo kukutolea sadaka ili hiyo sadaka iwe sababu ya wewe kufikia kusudi ambalo Mungu amekukusudia hapa duniani. Kwa nini nimesema hizo pointi mbili? Kwa sababu tunamuona Samueli Mungu akimtumia kwenda kwenye nyumba ya mzee Yese. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusudi ndani ya Daudi ambalo limewekwa la kuwa mfalme. Kwa hiyo Samueli, Nabii Samueli alitumwa kwa Mungu. Alitumwa na Mungu kwenda kwenye nyumba ya mzee Yese kwa sababu kuna mfalme amepatikana kule. Na pointi ya pili ni kwamba Mungu alimtumia Samueli pia akamwambia kwenye ule mstari wa pili, ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 16 ule mstari wa pili unasema hivi: Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Imeweka koma pale. Ukiendelea anasema, basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Chukua ndama pamoja nawe, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Kwa Mungu alimpa mbinu Samueli ya kwenda nyumbani mwa mzee Yese, na mbinu mojawapo ilikuwa ni hii: sio tu Samueli aende mikono mitupu, bali Samueli aende na sadaka. Na Samueli ndipo ambapo alichukua ndama kama sawasawa na maagizo ya Mungu, akaenda kwenye nyumba ya mzee Yese, na wale wazee walipompokea wakamwambia, je, umekuja kwa amani ama kwa shari? Akasema, nimekuja kwa amani, kuja kumtolea Bwana dhabihu. Kwa hiyo njia nyingine ambayo ilimsababisha Daudi kuweza kutoka machungani kuelekea kwenye ufalme ilikuwa pia ni sadaka ambayo Mungu alimwambia Samueli aiandae. Kwa hiyo pointi yangu ya pili inasema Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote yule kutoa sadaka, kukutolea sadaka wewe, wewe ambaye Mungu amekukusudia ufike mahali fulani, au wewe mwenyewe kujitolea sadaka ili ufike mahali fulani. Lakini pia kwenye eneo la wewe mwenyewe kujitolea sadaka, tulitazama kitabu kile cha Wafalme na tulimuona namna ambavyo Suleiman na mtumishi wa Mungu Suleiman aliyekuwa mfalme, namna ambavyo alijitolea sadaka yeye mwenyewe, na ndipo ambapo Mungu akaweza kumuinua kusababisha kuwa mfalme katika nchi ya Israeli. Na pointi ya tatu ilikuwa inatueleza ya kuwa Mungu, ili Mungu akusaidie anahitaji utayari wako kwanza. Ili Mungu akusaidie katika changamoto unayopitia, ambayo imekunyima kufikia kusudi la Mungu, Mungu anatafuta kwanza utayari wako. Ukimwangalia Rahabu, Rahabu anaonesha wazi kabisa kwamba yeye binafsi alikuwa anafahamu habari za Mungu wa Israeli. Hata wale wapelelezi walipokuwa wamekwenda, tunamuona Rahabu akisema kabisa kwamba tumezisikia habari za Mungu wenu, na huyu Mungu wenu tuliposikia habari zake, anasema mioyo ya watu wa Yeriko iliyeyuka. Kwa hiyo tunamuona Rahabu akiongea na wale wapelelezi akiambia kwamba niapieni kwa Mungu wenu kwamba siku mtakapokuja mimi na familia yangu mtanikomboa, sitafia katika nchi hii. Na wale wapelelezi wanamwambia okay, hakuna shaka, Kwa hiyo kutokana na changamoto ya ukahaba ambayo Rahabu alikuwa anapitia, lakini Mungu kupitia utayari wa Rahabu aliweza kuhakikisha kuwa anamsaidia Rahabu kutoka kwenye changamoto ya ukahaba. Sijui ni changamoto gani unapitia. Enda ikawa ni ajira, enda ikawa ni ndoa, enda ikawa ni watoto wako wamepitia mahali pagumu mpaka sasa ukiangalia wengine hawajaolewa, wengine hawajaoa, ama ni ulevi unaowasumbua, ama ni changamoto yoyote ile ya kiafya inawasumbua kwa namna moja ama nyingine, ama ni hapo kazini umepata changamoto ya kupigwa vita na wafanyakazi wenzako ama na bosi. Lakini neno la Mungu lipo katika majira haya na katika wakati huu la kukusaidia wewe uweze kufikia kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Mpendwa katika Bwana, nikukaribishe kuendelea katika semina yetu hii mpaka ile siku ya 15 ambayo itakuwa ni tarehe 15. Tunakukaribisha sana wewe ambaye unafuatilia kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook kwa kutumia matangazo yetu ambayo tumetumia kwa njia ya Facebook. Ukienda kwenye Facebook unaandika tu BETHELI LANGO la MBINGUNI, utaona pia nani yetu, page yetu itakuja pale, utaweza kufuatilia ratiba zetu. Lakini pia tunapatikana kwenye group la WhatsApp, namba ambazo zinapatikana pale ni 0756 60 14 85. Lakini pia mabango ambayo tumeandaa, tumearusha Facebook, tumearusha Instagram, tumearusha pia na YouTube. Unaweza kufuatilia ukapata pia utaratibu wa semina yetu inavyoendelea. Lakini tunaelekea kuhitimisha semina yetu hii, na kilele cha semina yetu itakuwa ni tarehe 15. Siku ya tarehe 15 itakuwa ni siku ya Alhamisi ya mwezi huu wa 12, na tutahitimisha somo yetu kwa kupitia app ya Zoom Meeting. Na app hii ya Zoom Meeting ina taratibu, kuna namna fulani ambayo unatakiwa ujiunge. Na moja kabisa, ili uweze kufuatilia semina yetu, lazima kwanza uwe ume download hii app ya Zoom Meeting ili uwe nayo kwenye simu. Na ukishakuwa umedownload itakuwa ni hatua yako ya kwanza. Hatua ya pili unaipata katika, lazima uwe na pin au passcode ambayo itakusaidia wewe kujiunga ndani ya Zoom Meeting, ndani ya semina itakayokuwa inarushwa siku hiyo live kwa kupitia Zoom Meeting. Kwa hiyo passcode yake ni 36 42 36 42 43 54 96. Na bango hili tunalorusha katika mitandao ya kijamii, utaweza kukutana naye huko. Tunakukaribisha sana mpendwa katika Bwana. Usiache kufuatilia na usiache pia kujiunga, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mipango mbalimbali ya mwaka 2023 tunaoelekea. Na mimi nataka nikwambie kuwa lazima mwaka 2023 tunaoelekea lipo kusudi kubwa ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako kwa habari ya kicheko, uzima, furaha na amani. Kumbuka neno la Bwana linasema ya kuwa Yesu Kristo ndiyo njia na kweli na uzima. Sasa ili ukaone njia ya mafanikio mwaka 2023, karibu ungane pamoja nasi tukutane na Yesu Kristo kwa njia ya maombi, tuombe pamoja, tushauriane pamoja katika meza ya Kristo. Lakini pia kwamba yeye ndiye uzima, ili uone uzima kwenye biashara yako, uone uzima pale kazini, uone uzima kwenye ndoa yako, uone uzima kwa watoto wako, uone uzima kwenye afya, lazima tuingie madhabahuni pa Bwana, tusemezaye na Mungu aliye hai, na Mungu atakupa uzima, atakupa na amani, atakupa na furaha na mafanikio mwaka 2023 tunaotarajia kuingia. Tunapoelekea kumaliza, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa timu yangu ya Galaxy Studio kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na watendakazi wote ndani ya ofisi na kampuni hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kazi yenu njema. Shalom, shalom.